Bwana Yesu apewe sifa, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu yangu, leo ni siku nyingine tena, tunamshukuru Mungu yeye ameifanya siku hii, na tunaendelea na tafakari yetu katika wiki hii, uweza wa Mungu katikati yetu, na tunapotafakari pia tunamshukuru Mungu pia katika wazo hili, tunaambatana pia na wazo la kufanana na Bwana wetu Yesu Kristo. Basi na mstari utakaenda kuongoza katika maombi au na maandiko ambayo yatatuongoza katika maombi inatoka katika ile sura ya kwanza mstari wa kwanza wa 3 mpaka wa 4 kitabu cha Mwanzo. Maandiko yanasema, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neema uliyoiachilia kwetu. Asante Bwana kwa ajili ya yote ambayo Mungu tumeendelea kuyaona yakitokea kwenye maisha yetu. Lihimidiwe jina lako sasa na wakati wote, katika Kristo Bwana wetu. Amen. Mpendwa ndugu yangu katika Kristo, nakukaribisha katika tafakari hii. Kama ambavyo tumesema, tunatafakari uweza wa Mungu katikati yetu. Mungu hapa tunaona katika ile sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo akiumba mbingu na nchi, lakini na vitu vyote ambavyo viko juu ya nchi ambavyo aliviumba kwa neno. Mungu akasema iwe nuru na nuru ikawa. Hapa tumesikia Mungu akasema iwe nuru na nuru ikawa, alafu Mungu akatenga nuru na giza. Ni kwa neno. Jambo ambalo la msingi sana tutajifunza katika imani ni kwamba kabla Mungu hajaumba mbingu na nchi, mbingu na nchi havikuwepo. Aliamuru vitu vitokee juu ya nchi. Kumbe kwa nguvu ya Mungu, kwa sababu sisi tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, uweza wa Mungu katikati yetu unatupa mamlaka ya kuweza hata kuamuru mambo mengi yatokee kwenye maisha yetu au yasitokee. Unaweza ukaamuru ugonjwa uondoke, utaondoka kwa jina la Yesu. Unaweza ukaamuru matatizo hayo unayopitia yatoke, yatatoka kwa jina la Yesu. Lakini unaweza ukaziamuru baraka kwa kinywa chako, sio kwako tu, hata kwa watoto wako, hata kwa ndugu zako, kwa jamaa, hata wale ambao pengine umefunga kuwaombea, kwa baraka za Mungu ambazo aliziachilia kwa Ibrahim. Ibrahim alimwombea Isaka mtoto wake, lakini akamwombea Ishmaeli mtoto wake. Kusoma Mwanzo ile sura ya 26 utaona hata alipokufa Ibrahim, Mungu akamtokea Isaka akamwambia, kwa sababu Ibrahim alitii sauti yangu, basi na mimi nimekubariki, nitakubariki na nilikuza jina lako. Lakini Isaka, Mwanzo sura ya 27, unaona kwamba alikuwa amemwombea mtoto wake Yakobo baraka, lakini alitamka, aliweka neno kinywani mwake akalisema, akamwambia Mungu kama alivyosema Mungu wa Ibrahim, maanake nataka hizo baraka zitokee kwako. Na hakika baraka zilitokea kwa Yakobo. Yakobo alifanikiwa kupitia kauli au maneno ya baba yake Isaka. Mungu alitengeneza kauli hiyo kwenye kuumba mbingu na nchi, na vile vitu ambavyo alikuwa anavitamka kama nilivyosema havikuwepo kabla hajatamka. Nini ambacho nitajaribu kusema na wewe ni kwamba iko nguvu ndani yetu ya Mungu, ndio uweza wa Mungu tunaweza kuuona, ambao unaweza ukaamuru mambo makubwa yakatokea katika maisha yetu. Unaweza ukatiisha mipango yote ambayo mwovu anajaribu kuleta kwenye maisha yetu. Unaweza ukasitisha kila uovu ambao unatokea kwenye maisha yetu kwa neno, na neno likafanyika kuwa mwili, neno likafanyika kuwa uzima, neno likafanyika kuwa nguvu ambayo inatupa nafasi sasa sisi kwenda ambavyo Mungu alikuwa ametaka iwe. Kwa unapotazama kile ambacho tunakiona kupitia macho ya kawaida kwa imani, maana tafsiri yake kuna wakati kile kitu tunachokiona sasa kilikuwa hakipo. Na kupitia neno la Mungu, neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni nuru, neno la Mungu lina nguvu kuliko upanga ukatao kuwili, na unaweza ukabadilisha mambo magumu yakawa mepesi, neno la Mungu. Kwa Mungu anapofanya kazi katikati yetu, maanake tafsiri yake ni nini? Mungu mwenyewe anawezesha mambo yale ambayo tunatamani yatokee, yatokee kwetu. Na kuna wakati unaweza ukajifunza, kwa mfano kwenye kile kitabu cha pili cha Wafalme, ile sura ya kwanza, mtumishi wa Mungu Eliya alikwenda kwa Mfalme Ahazia baada ya kutumwa na Mungu aende akamweleze Ahazia juu ya mipango yake ya kwenda kutafuta uponyaji kwa miungu. Akamwambia Ahazia mfalme kwamba hakuna Mungu katika Israeli mpaka ukatafute miungu huko Kuliko kwenda kwa miungu ya Ekroni. Ahazia mfalme akakasirika, akatuma maakida watatu wa vikosi vya askari wa 50 50, walikuwa vikosi vya askari 150. Eliya akaenda mlimani, akakaa mlimani. Maandiko yanasema walipokwenda kile kikosi cha kwanza, akida wa kikosi cha kwanza akamwambia Eliya, ikiwa wewe ni mtu wa Mungu, shuka huko mlimani. Na Eliya akasema, ikiwa mimi mtu wa Mungu, moto ushuke. Wakati Eliya anatamka moto ushuke, kwa imani ndani yake ilikuwa ni nguvu ya Mungu, lakini kwenye maisha yake ya kawaida alikuwa hajawahi kuona moto ukishuka. Na watu wengi ambao walifanya mambo makubwa, ikiwemo manabii kama akina Elisha, ikiwemo manabii kama akina Isaya, manabii mbalimbali wanaotajwa kwenye maandiko, hata Yesu Kristo mwenyewe kabla lile jambo hajalifanya lilikuwa halijawahi kuonekana. Yoshua anasema jua simama, alikuwa jua halijawahi kusimama hata siku moja, lakini kwa imani alikuwa anaamini kwamba nikitamka, kwa sababu uweza wa Mungu uko ndani yangu, jambo ambalo ninatamka linaenda kutokea. Nini ambacho jaribu kusema na wewe ambaye pengine umerudi nyuma kiroho, umerudi nyuma kiimani, labda kuna ugonjwa fulani unapitia, iko nguvu ndani yako ya Mungu ya kwenda kutiisha huo ugonjwa, ya kwenda kutiisha hayo matatizo, lakini ya kwenda kuamuru mambo fulani yatokee kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Unatamani upate kazi, kuna nguvu ndani yako ya kuamuru Mungu nifungulie milango ya kazi. Kuna nguvu ya kuamuru baraka. Biblia inasema kwenye ile Mwanzo sura ya 10, Mwanzo samahani, kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 28 ule mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Mstari ule wa kwanza anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kushika amri zake na kuzitimiza kwa bidii, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Alafu mstari wa 8 nadhani au 3, baraka hizi zitakujilia na kukupata utakaposikia sauti ya Mungu. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa wewe, utabarikiwa na uzao wako, utabarikiwa mifugo, utabarikiwa maongeo ya mashamba, mifugo na kadhalika. Na anasema, na maandiko anasema, na ukibarikiwa maana yake na mataifa watajua umebarikiwa. Utabarikiwa kuingia na kutoka kwako. Sasa zile baraka Mungu ameziweka kwa asili. Ukisoma waraka wa Paulo mtume kwa Efeso ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu ule anasema atukuzwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Sasa zile baraka ziko kwenye ulimwengu wa roho. Sasa zinafanyaje kazi kwenye ulimwengu wa kawaida wa mwili? Maanake unazitamka zile baraka zitokee, unazisukuma zitokee. Ukitaka kwa mtoto wako zitokee, maanake unaamka asubuhi au mchana jioni, unamwambia Mungu, ninataka mtoto wangu abarikiwe. Unamwekea mkono, unamwombea neema, unamwombea baraka, unamwombea mafanikio, unamwombea kuinuliwa kwenye masomo yake, unamwombea chochote kile unachotaka amani Mungu afanye kwenye maisha ya mtoto wako kitatokea kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya neno. Kwa hata Elia alipokuwa anasema moto ushuke, manake yeye alikuwa hajawahi kuona moto, lakini alipotamka ukatokea, ile ilikuwa inampa nguvu ya kuendelea kuamuru mambo mengine yatokee katika maisha yake. Kwa Mungu anapokuwa katikati yetu, moja unachoweza kujifunza ni kwamba iko nguvu ya Mungu ndani yako ya kuamuru mambo mengine yatokee, mambo magumu yatokee, kuamuru vitu vilivyoshindikana viondoke. Lakini pili, Mungu lazima aonekane katika neno, katika tendo, lakini katika njia zako, uweza wake. Na hapa tunaona nuru. Mungu anafanya nuru. Na nuru, ukisoma ile Injili ya Yohana sura ya kwanza, anasema nuru ndani yake imo umo uzima, na huo uzima ni nuru ya watu, na hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo nuru iwa ina nguvu kuliko giza. Kwa wewe kama mwana wa Mungu na uwezo wa Mungu uko ndani yako, maana yake una nguvu ya nuru. Kwa hiyo tumia mamlaka ambayo Mungu amekupa kuwezesha mambo ambayo wengine hawajawahi kuyaona yatokee kwako kwa jina la Yesu, yatokee kwa wengine kwa jina la Yesu, yatokee kwa ndugu zako, yatokee kwa jamaa zako, marafiki, hata pale ofisini kama kuna vita unapitia, amuru mambo yanatokea. Sema mimi ninapita hapa, hata kama kuna vizuizi nitakatiza. Na Mungu akiona imani yako, Biblia inasema Mungu aliangalia imani ya watu waliombeba mtu mwenye kupooza, ile kitabu cha Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 2. Mungu alipoiona imani ya wale watu akamwambia mwenye kupooza, rafiki, umesamehewa dhambi. Tafsiri yake nini? Mungu anaona imani. Na ukiamuru vitu vikatokea, kunakuwa na nguvu nyingine ya watu kuanza kumwamini Mungu, watu kuanza kumpenda Mungu, watu kuanza kumtegemea Mungu.
Mungu akulinde siku ya leo, Mungu akubariki, Mungu akuongoze, lakini akutie nguvu, akupe mamlaka ya kwake kuweza kufanya mambo yote makubwa na yatokee kwako kwa jina la Yesu Kristo. Tuombe.